Mabibi na mabwana, habarini za muda huu tena na karibuni katika mfululizo wa vipindi hivi ambavyo vinakujia kupitia chaneli hii yetu pendwa, chaneli ya Scholarships. Na leo naenda kuzungumzia umuhimu wa kufanya maandalizi sahihi kwa wakati ili kuongeza ule uwezekano wa kufanikiwa katika maombi yako ya scholarships. Na maandalizi ninayozungumzia yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Nazungumzia maandalizi ya kifedha, lakini nazungumzia maandalizi ya nyaraka mbalimbali utakazozihitaji katika maombi yako ya scholarships. Na niseme tu kwa ujumla kwamba suala la kuomba scholarships halitakiwi liwe la kushtukiza, halitakiwi liwe ni jambo la dharura. Unatakiwa ufanye maandalizi mapema iwezekanavyo ili uweze kumiti zile deadlines ambazo zimewekwa. Kwa hiyo kwa upande wa kifedha ni ukweli usiopingika kwamba tuna tofautiana kiuwezo. Kuna watu ambao wao fedha ya kufacilitate mchakato mzima wa uombaji wa scholarships wao sio tatizo, lakini kuna wengine ambao ni shida. Sasa kwa wale ambao kidogo uwezo uko chini, ni wasii na ni washauri kufanya maandalizi mapema. Kwa mnaofanya kazi mfanye mweka akiba kidogo kidogo, na hata ambao mko vyuoni mnaweza mkatumia asilimia kidogo ya bumu lenu, ile hela mnayopewa ya kujikimu, mnaweka akiba kidogo kidogo, kwa sababu una lengo na makusudi ya kuomba kitu fulani kwa muda fulani. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, unajikuta ule wakati ambao unafika ni wa kuanza mchakato, basi una fedha kidogo ya kukuwezesha kufanya hivyo. Kwa upande wa nyaraka zinazohitajika, zipo za aina mbalimbali katika hatua mbalimbali. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na cheti chako cha kuzaliwa. Najua kwa kizazi ambacho kinakuwa sasa hivi wengi wanavyo, lakini kwa wale ambao umri umesogea sogea kama wa kwangu, yumkini wengine hatuna. Kwa wale ambao hatuna, tuhakikishe kwamba tunavifuatilia katika ofisi za mkuu wa wilaya, kitengo cha vizazi na vifo, ili tuweze kuwa nacho, kwa sababu ni kiambatanisho muhimu katika hatua mbalimbali, na hii itakuwa ni hatua ya kwanza kabisa. Hatua ya pili ni wewe kuwa na kitambulisho cha utaifa. Huu ni mchakato ambao uko kitaifa, kuna ambao wanavyo tayari na kuna ambao bado mchakato unaendelea. Hakikisha unacho kwa sababu kitahitajika. Na nyaraka nyingine ambayo ni muhimu sana ni hati ya kusafiria kwa maana ya passport. Na kwa sasa hivi hii inapatikana, maombi yake yanafanyika online katika tovuti ya uhamiaji. Unaingia kule, kuna kipengele kinachoongelea mambo ya e-services. Ukifika kule watakuuliza kama unafanya ombi jipya la passport, utamwambia ndio. Utajaza ile fomu ambayo itakuwepo pale na baadaye watakutaka uiprint. Sasa kuna gharama zinahusika pale. Mchakato mzima wa e-passport ni 150,000, 20,000 unalipa wakati wa kuprint ile fomu na 130,000 utailipa baada ya kuwa na nyaraka zote muhimu zinazohitajika. Kwa hiyo ukishalipa ile hela unaweza ukalipa hata kwa mitandao ya simu kama M-Pesa, itakuruhusu sasa wewe kuprint ile form. Ukimaliza utajaza sehemu ambazo zimebakia na utaambatanisha na vitu vingine ambavyo uhamiaji umeelekeza. Hii ni pamoja na cheti chako cha kuzaliwa, ni pamoja na kitambulisho chako cha taifa, ni pamoja na pasipoti yako moja, pamoja na cheti cha mzazi wako mmoja au mlezi. Na kama ana cheti unaweza ukaambatanisha hati ya kiapo kwa maana ya affidavit. Watahitaji pia utambulisho, unaweza ukawa kutoka kwa mtendaji wa kijiji au mtendaji wa kata, au inaweza ikawa ni kutoka kwa mwajiri wako, kwa vyote vile, lakini watahitaji wewe ulete utambulisho wako. Na mwisho watahitaji uthibitisho kwamba kwa nini unahitaji hiyo passport.
Kwa hiyo kama unaomba kwa ajili ya scholarship, unaweza ukaprint ile page ambayo inaongelea viambatanisho ambavyo vinahitajika kwenye scholarship husika, na pale natumai passport itakuwa ni moja ya kiambatanisho. Kwa hiyo ukishakuwa na vyovyote hivi unavipeleka kwenye ofisi za uhamiaji ambazo ziko karibu na wewe. Wao pale watavikagua hizo nyaraka moja baada ya nyingine na watajiridhisha. Wakiridhika nazo, watakupa maelekezo ya namna ya kwenda kulipia pesa iliyobakia 130,000. Ukishalipa utaleta ile slip, utawakabidhi, na baada ya hapo basi watakuchukua alama za vidole na watakupiga pasipoti zao, na hapo mchakato wa maombi ya pasipoti utakuwa umekamilika, na utaenda sasa utasubiria pasipoti yako, na ikishakuwa tayari watakujulisha. Kipengele cha mwisho katika maandalizi ni uhakiki wa vyeti vyako, kwa maana ile certification, na hii unaweza ukafanyia kwa wakili au ukafanyia mahakamani au ukafanyia kwenye chuo ulichosoma, kutegemea na maelekezo ambayo yametolewa na scholarship husika. So, scholarship hizi zinatofautiana na wengine watakwambia uende ukacertify kule chuoni kwenye chuo ulichosoma, wengine watakuwa tu free, ni wewe uamue utumie njia gani kucertify. Kwa hiyo hakikisha unavicertify mapema ili isiwe ni moja ya sababu ya wewe kuchelewa na pengine kushindwa kufikia deadline ya scholarship ambayo umeipenda. Kwa hiyo ni ishia hapa kwa leo, na nikukumbushe tu kusubscribe katika channel hii ili uweze kuendelea kunufaika na mfululizo wa vipindi vingine ambavyo vitafuata. Wiki ijayo tutaanza sasa kuzama ndani kuweza kuangalia namna gani tuweke zile nyaraka zinazohitajika kwenye scholarship husika, namna gani tuweke CV yetu iweze kutuuza, namna gani tuweke statement of purpose, namna gani tuweke motivational letter na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo endelea kuwa nami na uweze kunufaika na vipindi hivi. Asanteni.